Right timing kufika hapa. Mambo vipi? Hapo jana picha za mwanariadha wa masafa marefu Eliud Kipchoge ziliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, mahususan mtandao wa WhatsApp. Lakini mtu wangu, kabla tujaendelea zaidi, iwapo ni mara yako ya kwanza kufika hapa, wananiita presenter Obae. Pata kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kutizama our next trending stories or videos. Sikiza, picha hizo kama unavyozitizama zilikuwa na mguso fulani hivi wa fasheni, lakini kama binadamu wengi tulifurahia na wengi bado tulikejeli fasheni hiyo. Baadhi ya watu pia walionekana kufananisha mavazi yale na ya Stivo Simpleboy. Lakini kama wanavyosema wahenga kuwa kila usilolijua ni usiku wa giza. Acha nikufahamishe kuwa mavazi yale yalikuwa ya bei ya juu sana. Kupitia gazeti la GQ waliochapisha mtandaoni hadithi yake Eliud kuhusu Eneos. Sisi wote tunakumbuka mambo ya Eneos 159. Ndio waliochapisha hadithi yake mtandaoni kama alivyokueleza, waliweka wazi bei ya mavazi yale aliyokuwa amevaa Eliud Kipchoge. Hebu tizama. Naam, wanasema kuwa jalada sio maudhui ya kitabu. Hivyo basi kufikia hapo ndo nakunja jamvi langu. Shukran sana kwa kutizama kanda hii ya video. Wananiita presenter Obae na ndo na sign out. Peace.